Mtazamaji wa 7 Media, kuelekea mchezo wa fainali Simba dhidi ya Berkane, nimefika hapa kwenye kituo cha wanyama kabisa. Eh bwana brother, mambo vipi?
Eh bwana, mambo poa.
Kituo chenu kinaitwaje na wewe unaitwaje?
Kituo chetu kinaitwa Mlingotini. Hili ndo tawi kubwa Zanzibar hapa la Simba.
Tawi kubwa la Zanzibar Mlingotini.
Mlingotini.
Tawi kubwa la Simba.
La Simba.
Kwa kama mtu ni mgeni Zanzibar, akizunguka kote kituo kikubwa lazima afike hapa.
Na hapa ndo mlangoni anapoingia Waarabu.
Kabisa.
Lazima apitie hapa ndo aingie uwanjani.
Na wewe unaizungumziaje kwanza mchezo wa kesho na mmejipangaje kama mashabiki wa Simba kindakindaki Zanzibar?
Kwanza najitambulisha jina langu.
Ndio.
Ili wanijue wale wachawi wanaweza kuloga. Na kama nataka kuiloga Simba waanze kuniloga mimi. Umeelewa vizuri? Jina langu naitwa Masa Hamisi Muhando maarufu Dr. Kifimbo, ndo mimi. Umeelewa vizuri eh? Na kuhusu mechi ya kesho, kama Waarabu wenyewe walilia kule baada ya kupata goli mbili, hapa wameendelea kulia kabisa. Nimepata za ndani kidogo, za ndani walivyovaa viatu hapo wakati wanachukua mazoezi, miguu ilikuwa inawaka moto. Wamebadilisha viatu mara nne.
Kwa nini?
Kwa nini? Ardhi ya Tanzania nachoma kwa wageni. Unapocheza na Simba hatumaanishi taifa, hatumaanishi Zanzibar. Zanzibar yote ni taifa. Zanzibar ni Tanzania. Babu we, kilichofanya tusije Zanzibar ni kwa ajili ya washabiki tu peke yake. Washabiki kule wengi, huku washabiki ni wachache na uwanja mdogo, lakini sio pechi. Pechi tunaipenda na mpira wa Simba unaruhusu.
Mgeni rasmi ni Rais Mwinyi. Wewe unazungumziaje kwanza Mheshimiwa Rais Mwinyi kupewa ugeni rasmi kwenye mchezo huu wa fainali?
Kwanza Magufuli kaona mbali sana. Na kuna hotuba yake inatoka nje ya mada kidogo, alisema kama mama huyu Mheshimiwa Mwinyi angekuwa Tanzania bara ningempa makamu wa rais. Alikiona kile kichwa mbali. Umeelewa vizuri? Mwinyi, mzee Mwinyi kazaa, hajazaa uchafu mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi katapika utumbo msafi. Na yule Mwinyi, kama ningekuwa na uwezo mimi, hii nchi ningemwambia ongoze miaka yote iliyobakia. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kwanza ana imani, ana moyo, ana upendo. Ni rais mmoja fresh kabisa, wala hana shaka. Na vile vile tunamshukuru babake na wametengeneza historia moja. Kwanza wana Simba, tuwapongezeni ukoo wa Mheshimiwa Mwinyi. Wana bahati na sisi. Wakati ni rais 93 alikuwa ni Mwinyi uwanjani, na sasa hivi ni mwanae Mwinyi wakiongozwa na Mama Samia ni Mzanzibari. Nyie vipi? Kwa tunachoomba, tunashukuru kwamba kombe hili hapa tunalibakisha
kabisa,
tunalibakisha. Umeelewa vizuri eh? Kingine, Mheshimiwa Magufuli, Mheshimiwa Magufuli, tunakuomba ulipolala pote pale katika kaburi lako la milele baba. Baba, kama ningekuwa na njiwa malaika ningekurushia. Baba, moyo wako hauoni, lakini baba imani yako inaona mzee. Umefumba macho baba, ulinyanyua mdomo wako ukasema kwenye mechi ya Simba na Kagera kwamba Simba mtaleta kombe Tanzania. Tumelileta baba. Baba ulipolala baba, tumeleta kombe baba. Baba bado kulichukua tu baba. Baba, na tukilichukua tunampelekea mkeo baba, ili aende kalituzungushe kaburini Chato baba. Tutaleta hadi Chato kombe. Mwenyezi Mungu, tuombe Mwenyezi Mungu, tunakuomba tukabidhi kombe sisi. Hatujawahi kuliona kombe lipo katika ardhi yetu. Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia, nakupa maelekezo yangu mama. Mimi natoa maelekezo mama, nisikie vizuri. Tukichukua kombe Mama Samia lipelekwe Chato, likazunguruke kaburini, alafu lirudi.
Safi kabisa. Lakini nimeambiwa kwamba leo hapa watu hawalali mpaka asubuhi, vibe linaendelea. Ni kweli leo hamtalala hapa?
Baba, mimi ndo nimetoa wazo mziki uwekwe. Hatuwezi kuishi kinyonge. Kama watu walipiga ngoma kule ugenini Moroko, kwa nini tusiweke mziki? Na huyu ni mwali, hii ni shughuli ya Kizaramo. Kwa hiyo mwali lazima atolewe na ngoma, na hamwezi kupiga. Sisi hatuna kibali hapa, lakini hawezi mpumbavu wote kuja kutuzuia. Hii shughuli ni nyingine, shughuli ya STM mtu mkono. Tupo mpaka saa 8 na kesho tupo, na Jumatano tupo. Umeelewa vizuri eh?
Kesho ni Jumapili. Unasema mpo tena mpaka Jumatano ya wiki ijayo.
Tuchukue kombe, tusichukue kombe, tupo mpaka Jumatano.
Mkifungwa kama hamjafungwa na mkifungwa kama mmefungwa.
Wewe ulijuaje? Sasa nakwambia lingine, nakupa siri, nakupa siri. Baba, Simba wanacheza 10 na ngapi uwanjani? 12 tukitoa shabiki. Washabiki ni wa 13. Yule Fabdu yule kocha yule ni mchezaji. Mimi nilimuona ana akili siku ile kwenye penalty alipoambia shabiki amieni goli lile. Kelele za washabiki, Waarabu walikuwa wanapumua hivi. Ndo anapiga penalty. Ndo anapiga penalty. Ile ni akili ya kocha.
Okay, na neno la mwisho kwa yoyote ambaye haipendi Simba. Neno lolote kwa yoyote ambaye haipendi Simba.
Kwanza narudia tena, mimi ni mwepesi sana, ila mimi ni mshenzi kama utaigusa vibaya Simba. Muliambiwa kwamba tutamzika mtu Kwerekwe au Kisutu kwa msioipenda Simba. Mimi simziki mtu, mimi nampoteza kwa mazingira ya kutatanisha, maiti yake sionekane kabisa. Kwa hiyo ukijiona wewe ni mwana Yanga unataka utie mkono hii mechi, mimi nakupeperusha usionekane maiti kabisa mpaka mniombe radhi, ndio maiti itaonekana.
Bwana, nashukuru sana.
Asante sana, namalizia.
Ndio.
Usiseme shukuru, na uchungu. Hizi salamu nazozitoa kama nyie mkatikati maneno kwenye media, nataka sikia Haji Sunday Manara.
Ndio.
Mimi alinitukana huyu mtu na ananijua vizuri.
Itaenda hii itaenda.
Nisikilize, mimi ndio niliotoa ahadi kwenye maredio yote, kama nikifungwa na Mlandege najinyonga. Kwa uwezo wa Mungu tulifungwa, ile ni uwezo wa Mungu. Umeelewa vizuri eh? Haji
Au kujinyonga.
Kwa hiyo nikaita waandishi wa habari nikaomba samahani. Umeelewa vizuri? Kawaida. Ila narudia tena, siombi samahani tena. Kama nitalikosa kombe hili, kama ili kombe nitalikosa, kama ili kombe nitalikosa, waje wanikamate wakina Ally Kamwe, waende wakaning'inize Jangwani, wachinje ng'ombe wanitoe kafara. Kama nitalikosa. Cha mwisho, cha mwisho, cha mwisho, cha mwisho. Hamjapata watu kwa hoji miaka mingi. Mimi ningekuwa Tanzania bara, media zingekuwa. Unajua nini? Hii salamu namfikishia Haji Sunday Manara. Kwanza siongelee mpira. Yanga wamtambui, Simba wamtambui. Umeelewa vizuri? Namalizia la neno. Namalizia la neno. Bwana mkubwa, namalizia hawana ya kuongea, mimi nimemaliza. Namalizia bwana mkubwa. Mheshimiwa, kwanza kabisa umemwona huyu? Huyu msimrekodi. Wanaochezea timu zetu ni huyu.
Lakini niliambiwa kwamba kuna mwana Yanga ametangaza kuchoma kadi yake moto
Yupo.
endapo Simba atachukua ubingwa, Amina atachukua kombe. Mwana Yanga yao yupo?
Mwana Yanga yupo yule pale. Yupo pale Amadi. Yupo pale, naenda kumbeba mimi namleta hapa.
Mlete.
Asante sana. Njoo. Tayari bosi?
Tayari.
Tayari eh? Asante sana.
Nashukuru sana.
Nashukuru na waandishi wa habari.